بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 21 mwezi wa Safar mwaka 1444, katika darsa ya kitabu Fiqh al-Asma' al-Husna لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulifikia katika jina la Ar-Razzaq au kadhalika Ar-Raziq. قال الشيخ حفظه الله تعالى: وقد ورد اسم الله الرزاق في موضع واحد من Quran الكريم. Jina la Ar-Razzaq limekuja katika sehemu moja katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa huwa qawlu Allah Ta'ala: inna Allah huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Katika hii aya ya suratu Dhariyat aya 58 peke yake katika Quran ndio limekuja jina la Ar-Razzaq, na haijalishi kuwa ni aya moja au mbili au tatu, muhimu ni kuwa halithubutu jina lolote na kunasibishwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa lazima kuwe na dalili, na aya moja yatosheleza kuwa dalili, kama hapa ilipotajwa jina la Ar-Razzaq. وورد اسم الرازق في مواضع من Quran الكريم كلها بصيغة الجمع. Na pia limekuja jina la Ar-Raziq katika sehemu kadhaa katika Quran, na imekuja katika sigha ya kwa wingi, jamaa. Minha qawlu Allah ta'ala: wallahu khairur raziqin, na Allah ni mbora wanaotoa riziki subhanahu wa ta'ala. وقوله تعالى: وإن الله لهو خير الرازقين. وقوله تعالى: وارزقنا وأنت خير الرازقين. Kwa jina la Ar-Raziq limekuja katika sigha ya jamaa katika sehemu kadhaa katika Quran. وورد أيضا في السنة النبوية كذلك jina hili limekuja katika sunna, katika hadithi za Mtume sallam zilizothubutu. ففي السنن ومسند الإمام أحمد عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال. Na hii hadithi hapa aliitaja pamoja kuwa ameitaja kwa madhumuni na malengo ya kutaja ile jina la Ar-Raziq, lakini ni hadithi adhimu ambayo wengi sana katika Waislamu hatuijui, tuko katika ghafla nayo hadithi hii, na haswa katika hii asri ambayo tuishi au hiki kipindi ambacho tuishi, kuna umuhimu sana wa mtu yarhamkallah kuifahamu hii hadithi. Hadithi yenyewe yasema hivi, sikilize makini. Ghala as-si'ru ala ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, bei zilipanda, bei za maisha, chakula, vitu vilipanda sana wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nafikiri ndio tuishi katika asri au katika kipindi kama hicho. Faqalu ya Rasulullah, kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyekuwa kiongozi wao, Mtume sallam ndiye kiongozi wao.
Wakamwambia, ya Rasulullah, lau sa'arta, lau kama wewe ndio ungeweka bei, bimaana aweke standard au aweke kiwango cha bei ambayo haruhusiwi mfanyibiashara yote kuongeza zaidi ya hapa. Unafahamu? Mchele kilo ngapi? Isizidi zaidi ya shilingi 150. Isizidi. Kwa hivyo shauri yako utakapotoa ule mchele wewe tu utakapoutoa, lakini ujue bei yake mwisho ni hapa. Na mafuta mfanye mpaka hapa, na hii mpaka hapa, yani aweke viwango vya ile bei. Hili ni jambo wamemuomba masahaba Mtume salama afanye. Faqala Mtume salama akamwambia, inna Allaha huwa al-khaliqu al-qabidhu al-basitu ar-raziqu al-musa'hiru. Piga mstari hapa. Mtume salama asema inna Allaha huwa al-khaliqu, awaelekeza kwa nani? Kwa Allah. Hakika si vinginevyo Allah subhanahu wa ta'ala ndiye muumba. Al-qabidhu al-basitu, humkunjia anayemtaka na kumkunjulia anayemtaka, kumfungulia anayemtaka. Ar-raziqu, ndiye mwenye kutoa riziki. Al-musairu, ndiye mwenye kuweka bei. Usitupige kelele hapa bei, anayeweka hizo bei ni Allah. Hama ni Mtume sallam. Na hii itakwenda kulingana na amali zenu nyinyi. Ikiwa mtarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kutubia, Allah atawafanyia wepesi mambo yenu. Na ikiwa watu baada ya kuwa bei ziko juu kisha wazidi kufanya uchafu na uovu, basi wajue ile hali ni nyinyi wenyewe mlioichagua, hali ya uzito katika maisha. Sababu huu uzito katika maisha mnaoona, sababu yake ni amali zetu sisi wenyewe. Wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum. Msiba wote ukikupata wewe, tizama ni kile kilichochuma mikono yenu wenyewe, nyinyi ndiyo sababu. Na Allah subhanahu wa ta'ala ametupa leo mtihani kama huu kwa sababu ya amali zetu. Kwa hivyo si viongozi wanaobadilisha bei akiingia huyu akitoka yule, wala si yoyote yule isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe waweza kushangaa bidhaa hiyo hiyo nchi nyingine ikawa yauzwa kwa bei rahisi tu, ukaenda nchi nyingine ukaona bidhaa ile ile yauzwa kwa bei ya juu. Kwani tofauti kwa wapi? Na pengine zile nchi jirani ni nchi jirani. Ukichunguza makini, angalia matendo ya wale watu yakoje, sababu Allah ndiye al-musairu, ndio anayeweka zile bei. Kisha Mtume salama akasema, wa inni la arju an alqa Allah wala yatlubuni ahadun bimadhlamatin dhalamtuha iyyahu fi damin wala mal. Siingilii bwana mambo hayo, bei nini, mimi natarajia kukutana na Mola wangu Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna yeyote anayenifuata kuwa nimemdhulumu kwa chochote, si katika damu yake wala mali yake. Niondoke salama kabisa, sitaki kumdhulumu mtu wala kumwingilia mali yake. Weka bei, na kumbe mtu maskini amenunua bei ya juu zaidi, wamdhulumu. Wewe umwambia mtu weka mchele uwe shilingi 150, na yeye mwenyewe ameununua 160, auze vipi sasa? Atawezaje kuuza kwa bei hiyo? Lakini wamlazimisha, hapo utakumfanya nini? Unamdhulumu yule mfanyabiashara. Na hii hadithi wallahi alazim, watu wengi kikweli hawafahamu, wengi sana. Na ukizungumza basi ndio tuache wapandishe bei wanavyotaka wao. Usinunue kula mtanga. Mwanzo wale masufi wanaotuambia wale kuna mawali wakishika mchanga ugeuka mafuta, hawa ni matrubuna haraka sana, wahitajiwa leo waje wasaidie watu.
Kuna mawali wasema akishika mchanga geuka tonge la wali. Waleteni, hawahitajika sasa. Jana ama juzi mmeona mmoja yuko kwenye kaburi limejengwa kubwa, wamekuja watu wa ziara. Sasa yeye waeleza Morocco nafikiri ilikuwa, aeleza karamat za yule wali. Katika karamati zake, maanake ilikuwa ni karibu na bahari, asema siku moja ameketi na wenzake, mmoja akasema mimi natamani asiru tut ile juisi yake. Asema akachukua glasi akaitia kwenye bahari, akitoa hivi nitoka asiru tut, akamwambia kuna fresh juice. Mwingine akasema mimi natamani tuseme mfano juisi ya mango, tia kwenye bahari maji ya chumvi, asema akitoa imegeuka juisi ya mango baridi kabisa. Jamaa yuano. Sasa wali wenu huu mtakhasis fil asair bas, mutakhasis katika juisi tu. Mbona hakuna mmoja mwambia mimi nataka uondoe Mayahudi Palestine? Singelikuwa bora zaidi? Hizi karamati zenu kula kula kunwa juisi, kula mitele, kula nini, basi ndio karamati hizo. Haya bwana, wale mnaowasema walikuwa wakigeuza mchanga kuwa mtele, tuwahitaji sana sasa hivi, wawasaidie jamaa. Tuna mchanga mwingi kweli hapa nje. Al-Musa'ir Allah subhanahu wa ta'ala, anaweka hizi bei ni Allah. Na wewe kama Muislamu kitu kimoja, jiangalie nafsi yako. Sio sema sasa kama mimi nitajiangalia nafsi yangu, wale wengine waasi itakuwaje? Wewe ukijiangalia nafsi yako, Allah atakufanyia wepesi. Kama vile alikuruzuku wakati bei ziko chini, wallahi atakupa njia bei zikiwa juu. Mtu aweza kuuliza akasema mpaka tubadilike sote ndio hizi bei zishuke. Wewe badilika wewe. Wewe kwa nafsi yako badilika. Hata bei zikawa vipi, Allah subhanahu wa ta'ala huwa ar-Razzaq. Yeye ndiye mwenye kutoa riziki. Yule yule aliyekupa wewe riziki wakati vikiwa rahisi, ndiye yule yule atakayekupa wewe riziki wakati vikiwa ghali. Kwa hiyo inna Allah huwa al-khaliq al-qabid al-basit ar-raziq al-musahhir. الشاهد الرازق. فالله سبحانه هو الرزاق أي المتكفل بأرزاق العباد. Allah ndiye Ar-Razzaq, bimaana yeye ndiye anayesimamia riziki za waja wake. والقائم على كل نفس بما يقيمها من قوتها. Na Allah ndiye anayesimamia kila nafsi, kila kiumbe kwa kile kinachohitajia katika nini? Katika riziki inayofanya kiishi. Kwa sababu kiumbe ahitaji riziki ndio aishi, ndio imfanyie mambo yake yaende. Allah ndiye anasimamia. Sikiliza aya. Qala ta'ala wama min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha. Hakuna kiumbe chochote katika hii ardhi isipokuwa ni juu ya Allah subhanahu wa ta'ala riziki yake. Riziki yake kwa Allah. Na subhanallah, kila kiumbe Allah akakipa njia yake ya riziki, na akakipa kile kiumbe aina yake ya chakula. Na kusudia kuwa kwa mfano mwanadamu Allah subhanahu wa ta'ala amemruzuku katika vitu vizuri, warazaqnahum min at-tayyibat. Hii ni katika fadhila na neema Allah amewapa. Ukija kwa mfano mnyama mbuzi akila nyasi, riziki yake na riziki yake yuwashiba, yuwala, yuwashiba, yuwanona. Wakati hii riziki ambayo yuwaila huyu mbuzi hauwezi kula wewe binadamu ikakusaidia, bali itakudhuru. Huwezi. Ama kuna mtu hapa aweza kukaa kila siku yala nyasi? Hakuna. So hii riziki ya Allah amemjalia yule, na wengine na wengine na wengine, kila mmoja. Kuna wanyama subhanallah, kuna ndege wengine riziki yao mifupa, yani wale wenzao wakishakula wakishamaliza yachukua mfupa yaumiza tu. Aweza kushindwa huu mfupa huu aula, alafu yausaga kama vile wewe wala nyama, na wasagika vizuri kabisa. Mwambie huyo tumbo lake huyo linatoa asidi nyingine hiyo, ule mfupa ukiingia tu wavurujika kule ndani. Wallahi alazim. Kuna ndege fulani mimi nishaona ndege akazi yake kuna kusafisha mfupa tu. Kila mmoja anaumbwa na riziki yake tofauti na wenzake.
Mdudu chungu yule akipata tutembe tu za ngano ama nini, hebu waulize yule mdudu nani anamfundisha akiibeba ile tembe ya ngano, kisha ile sehemu ambayo ndio hutoa ule mmea yuaila yuikata ili isimee ile ngano, sijui mfahamu. Akishaikata ile sehemu ambayo iko katikati ile huitoa ile ili ile tembe ya ngano ibakie pale ndani, wakati wa baridi awe atakula. Nani anamfundisha? Nani anamfundisha huko? Ukitoa hapa hii tembe ya ngano haitotoa mche, haitapandika, haitamea, kwa hiyo itabakia wewe ni chakula chako, wakati wa baridi mtakula huko. Man allamahu hadha? Subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala, kila kiumbe katika hii ardhi riziki yake iko juu yake. Waqala ta'ala waka'ayyin min dabbatin la tahmilu rizqaha, ni wangapi wangapi katika viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala hawawezi kujisimamia riziki zao, hawawezi kutahammal riziki zao. Allah asema Allahu yarzuquha wa iyyakum, Allah awaruzuku wao na nyinyi pia. Na mfano mzuri aliotupigia Mtume sana mwanani wa ndege, law annakum tatawakkaluna ala Allah haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayr. Lau kama nyinyi mwamtegemea kikweli Allah subhanahu wa ta'ala, haki ya vile anastahili kutegemewa, angewaruzuku kama anavyowaruzuku ndege. Ndege ana nguvu gani bwana? Kisigi kile kidogo kile, sasa hivi kitoka hapa nje utakiona chatoka kwenye ush, kwenye kijumba chake, atoka asubuhi enda kutafuta. Na maana ya maneno ya Mtume sallam yako wazi kabisa. Wewe muangalie ndege yafanya nini, na wewe pia watakana ufuate zile asbab, lakini usitegemee zile asbabu, mtegemee nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Ndege atoka asubuhi akiwa na njaa, azunguka zunguka tafuta riziki, Allah ampa huku ampa huku riziki yake, akirudi jioni tumbo limejaa. Yarudi wakaa kwenye ush, kwenye kiota chake, angoja kesho. Na kuna watu na akili zao na nguvu zao Allah amewapa, wanashakashaka katika jambo la riziki. Wallahi mimi nashangaa kuna baadhi ya watu wa kuangalia kisha mimi, lakini walafu wala vipi? Wapata riziki yako vipi wewe? Kuna mmoja amuona bwana mmoja hana uwezo mkubwa yeye, lakini ana wake watatu. Sasa amwangalie hivi, bwana mimi na familia tatu, yamwangalia hivi, kisha muuliza alafu wala vipi wewe? Wala hivi na mdomo. Wewe utakale vipi sasa? Maswali gani unauliza? Yani wewe wafikiria riziki ya zile familia iko kwa mkono yake? Yeye ufanya sababu tu, Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayetoa riziki. Allahu yarzuquha wa iyyakum. Ikiwa hawa wanyama Allah subhanahu awapa riziki yao, hatakupa wewe riziki. Binadamu amekuleta hapa duniani, yeye ndiye aliyekuumba akakuleta. Shida haiko katika kuwa wewe utapata riziki ama upati riziki yako, utapata, usijali hiyo. Kwa sababu sisi tuamini katika hadithi ya Mas'ud radhiallahu anhu kuwa malaika ashatumwa kabla ya wewe kuzaliwa, na katika yale aliyoamrishwa bikatbi rizqihi, aandike riziki yako ngapi, kiwango gani, utakula mpaka lini. Siku ile utamaliza riziki yako utaondoka duniani. Ikiisha riziki yako utaondoka duniani. Sasa hili jambo lina dhamana. Shida iko, je, wamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala katika hii neema? Hapo ndio kwenye shida. Ama kwa riziki Allah atakupa vile utakavyokuwa, hata ukiwa wamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, hilo utapewa riziki yako tu. Kwani watu wangapi ambao ni kufar mulhidin na Allah yuwapa katika riziki? Lakini kuna upande wa pili sasa wa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Hapo ndio kwenye mtihani. Si watu wote wafikishwa, bali wengi katika watu wafeli katika kumshukuru Allah kwa ile riziki anayowapa. Qala wa qala ta'ala wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Wa qala ta'ala inna rabbaka yabsutu ar-rizqa liman yasha'u wa yaqdir.
Allah subhanahu wa ta'ala humruzuku anayemtaka bila ya hisabu. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala humkunjulia riziki anayemtaka na mwingine akamdhiki katika riziki yake. Mwingine Allah akampa uwezo, mwingine akamtia dhiki kwa hikma zake subhanahu wa ta'ala na uadilifu wake. Hadha وقد ذكر سبحانه وتعالى عباده في مواضع عديدة من Quran الكريم أنه هو وحده رازقهم المتكفل بأقواتهم وأرزاقهم. وقد جاء التذكير بهذا في Quran في مقامين: مقام التفضل والامتنان، ومقام الدعوة إلى الطاعة والخير والإحسان. شيخ يابا أسمى الله سبحانه وتعالى awakumbusha au amewakumbusha mara kadhaa waja wake katika sehemu kadhaa katika Quran kuwa yeye peke yake subhanahu wa ta'ala ndiye anayewapa riziki na ndiye aliyetakaffal kusimamia chakula chao wanachokihitajia na riziki zao. Na hili jambo pia Allah subhanahu wa ta'ala amelikumbusha katika Quran katika makamu mbili. Ya kwanza kuwakumbusha fadhila zake juu yao. Sehemu ya pili kuwalingania waja wake kumwabudu yeye Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii yeye kwa sababu ya ile neema ya riziki aliyowapa. Famin amthilati al-awwal, katika mfano wa makamu ya kwanza ya tafadhul wal imtinan, kuwakumbusha fadhila zake juu yao, qauluhu subhanahu wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwaja, Allah kawajalia nyinyi katika jinsia yenu wake zenu, kawaambia wake zenu. Waja'ala lakum min azwajikum banina wa hafada, akawajalieni nyinyi kutokamana na wake zenu watoto na wajukuu. Warazaqakum min at-tayyibat, na akawaruzukuni nyinyi katika vitu vizuri vizuri. Hii katika suratu An-Nahl ambayo inajulikana kama suratu An-Ni'am. Katika zile neema Allah alizowatajia waja wake ni hizi: afabil batil yu'minun wa bi ni'mati llahi hum yakfurun. Wamekuwa waamini batil na neema za Allah subhanahu wa ta'ala hawa huzikufuru. Akawapa vitu vizuri kabisa. Basi je, wanaamini upotovu na wanazikataa neema za Allah subhanahu wa ta'ala juu yao? Ndio nikasema suala la kuwa Allah atakuruzuku atakuruzuku, kuna upande wa pili wahitaji nini? Shukr. Na wengi katika watu wafeli hapo. وقوله تعالى ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. الله سبحانه وتعالى سيما ولقد كرمنا بني آدم، tumemkirimu na kumtukuza mwanadamu. Wahamalnahum fil barri wal bahri, tukawabeba katika nchi kavu na bahari. Huku kuna wanyama, punda, ngamia, na sasa hivi kuna magari, kuna ndege. Wakabebwa upande wa nini? Wa nchi kavu. Wal bahr, na pia upande wa bahari, majahazi aina mbalimbali wanaoyaunda katika kutembea baharini. Msifikirie kwa hivi vyombo vilivyotengenezwa vya bahari eti nyinyi ndio mna nguvu sana kutembea kwenye. Ni Allah subhanahu wa ta'ala ametaka hili jambo hili, yeye ndio ametaka iwe hivyo. Lakini kuna watu jeuri, wale wanaokwenda kule baharini wafahamu, kwani hata ukatengeza meli kubwa kiasi gani, ikiingia katika bahari, ikifika kule kwenye bahari kuu kule, yaonekana nini? Ni kidude tu kidogo hivi chazunguka. Na wakati mwingine huja mawimbi. Wajua sisi tusoma katika Quran, fa idha rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-din falamma najahum ila al-barri idha hum yushrikun. Huwa hatujui wengine ambao hatujakwenda kule ni kipi kilichowapelekea wale washirikina wakasahau masanamu yao wakamkumbuka Allah peke yake wakati wakiwa katika nini, chombo cha bahari. Allah subhanahu wa ta'ala akituchorea jambo kama hili linavyotokea, wa idha ghashiyahum mawjun kadhulali, huja mawimbi bana kama majabali, kadhulali, da'u Allah mukhlisina lahu ad-din.
Mimi nasoma hivi. Kuna siku moja namuuliza mmoja captain, hivi nyinyi mshaona mawimbi kweli? Asema wasema nini? Asema wallahi uja mawimbi tukaona sisi kwisha shakwenda. Lile wimbi laweza kupeleka juu hivyo hapo unazungumza kama jabali juu, kisha waletwa hivi. Unaona haya sasa hiki chombo chenda hiki, kisha yazuiliwa rudi hivi, kisha wapelekwa juu tena warudishwa. Matumbo yasikia sema yapanda juu kama atakutoka kwa mdomoni, kisha yarudi tena chini, tikiswa. Nafikiri kama kuna mtu mbaharia hapa atakuwa yuelewa, Amarkata yuelewa. Jamaa upigwa na mawimbi wakawa hawamjui yoyote mwingine katika wale waliokuwa wakiwaabudu isipokuwa Allah peke yake. Ya Allah, ndio pale sasa Allah asema da'u Allah mukhlisina lahu ad-din, wamuomba Allah peke yake. Hawa wanaozungumziwa hapa nani hao? Ni kufaru Quraish wale na mfano wao wakati ule, si walikuwa wakiabudu masanamu? Lakini jamani, la kushangaza kitu kimoja, hawa jamaa zetu hawa mashia na makhurafi, hawa makhurafi wakipatwa na shida ndio waziri Badawi wewe washindwa na Abu Jahal jamaa, basi angalau pale wachana Badawi, wachana na sijui nani, wachana nao hao, wewe ndio wazidi kushika kweli kweli huko, ndio sasa wewe unakwenda hapa ndio yule sasa tatuokoa sasa. Kama kile kisa cha yule bwana mmoja ati katika karama zake watu wampatwa na shida baharini, wamwita ya fulani ya fulani ya fulani, waliwe ya fulani ya fulani, mpaka mambo yakaisha kule. Walivyorudi kwenye ufuo wakamwambia, bwana sisi tunkuita bwana kutusaidia. Asema nyinyi vipi? Kuna kiatu changu pale ndio kilikuwa kinziba ile tundu ya nini, hebu nitolee hicho kiatu changu hapo, kwa nilikuwa sijui kama wapata na shida, shafanya mambo zamani mimi. Ati arusha kiatu chake pwa, kikenda kaziba ile tundu, lile jahazi lilikuwa lintoboka litazama. Hata tukiangalia hivi tuona kiatu chake kweli, kile kiatu cha mbao chaitwaje jina lake? Kuna jina hiki Kiswahili kile kiatu zamani, ha? Mtawanda, mjawanda, mchawanda, mtawanda, mtawanda hicho. Ushaona kile kiatu kile cha mbao, sijui wakitembelea vipi, lakini ndio akivaa waenda nacho chooni kile zamani. Zamani kilikuwa kitumika chooni, mtawanda. Na si mbali sana, ilikuwa mtu akioa apewa zawadi pia ile. Basi lazima hiyo ya nini? Chavalika vipi kile kiatu? Zamani watu hawana viatu, basi wakivaa vile. Wewe ushatengezewa yebo yebo, champali nini. Ati pia ukienda harusini waoa sio bwana harusi waletewa ile mtawa, basi naye pia yovaa, utaanguka bure. Alhasil nafikiri mwavijua vile viatu. Sasa hivi nafikiri vitakuwa viwekwa kwenye museum hivi na nini. Nani atavaa? Mwanzo watu wa siku hizi mpecho nini? Kiatu chavalika vipi kiatu? Labda ukiweke kwenye shelf pale. Ukumbuke zamani wazee walikuwa hawana viatu, shukuru wewe una yebo yebo. Zamani wazee walikuwa hawana viatu, walikuwa katambao ndo viatu vyao. Jamaa uvaa vile viatu. Sijui labda vina kazi nyingine mbali nayo. Mimi nakumbuka watu waenda navyo chooni tu. Azakumullah. Alhasil asema kile nipe hiyo mchawanda, kama mtawanda wangu huyo. Mimi ndo niliwazibia kule, alafu katolewa kile kiatu akapewa mwenyewe. Wacheni uongo nyinyi. Qur'ani yazungumza mpaka kina Abu Jahal na Abu Lahab na wenzao wale wakienda baharini, wale wakitikiswa waelekea kwa Allah peke yake, da'u Allah mukhlisin lahu din. Alhasil hii ni neema Allah amewapa wanadamu, kuwa katika nchi kavu na katika bahari amewapa njia za usafiri. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema warazaqnahum min at-tayyibat, na tukawaruzuku katika vitu vizuri vizuri. Vitu vizuri vizuri vile unavyokula sasa hivi. Ukitoka hapo uenda kula chakula kizuri kabisa, utakula mahamri, si mbaazi, wengine wala samaki, sio wala nini. Basi shukuru. Kuna kuku walawishwa. Wewe waonaje ungelikuwa ukirudi kwenu nyumbani sasa hivi wapiga maize mash, si maize nini, maize brand, uwekewa hivi wishwa hivi ndo wala, ungekuwaje? Do walika vipi uwishwa sasa? Lakini kuna wanyama wengine wala waishi hivyo. Wewe Allah amekupa chakula ambacho chapikwa, chanukia vizuri, Pengine labda chakula chapikwa nyumbani kwako, wewe uko nje ushajua ndani umpikiwa nini, raha kabisa, mina tayyibat, sio vitu vizuri vizuri. Warazaqnahum min at-tayyibat, jua hiyo ni neema Allah amekupa. Kisha Allah sema wafaddalnahum, na tukawafanya ni wabora, ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Allah subhanahu akawafadhilisha wanadamu juu ya vingi katika vile alivyoviumba. Yani mwanadamu ndio amefanywa yeye ndio mtawala katika hii ardhi, hata si majini, ni mwanadamu. Yeye ndio yuijenga, yuwafanya hivi, yuwafanya vile. Allah amemfadhilisha sana. وقال تعالى أن الله سبحانه وتعالى سيما الله الذي جعل لكم الأرض قرارا، Allah ndiye aliyekujalieni ardhi kuwa ni pahala pa kukaa, kumetulia kabisa mwakaa. Wasamaa binaa, na mbingu kuwa ni dari juu yenu. Hii ni katika neema za Allah. Wasawwarakum fa ahsana suwarakum, na akakutieni sura na akazifanya nzuri sana sura zenu, nzuri kabisa. Mdomo wake mwanadamu uko sawa. Uonaje ungelikuwa kama mdomo wa nzige ule washikashika vyakula namna hii, watu wa miba hivi, ungekuwa vipi? Ama macho yako angelikuwa yako juu ya kichwa. Alhamdulillah ya akhi, neema Allah amekuumba mwanadamu katika sura nzuri kabisa, alhamdulillah. Hii ni katika neema Allah tukumbusha. Wasawwarakum fa ahsana suwarakum warazaqakum min at-tayyibat, na akakuruzukuni katika vitu vizuri vizuri. Dhalikum Allahu rabbukum, huyo ndiye nani? Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wenu mlezi. Fatabarakallahu rabbul alamin, basi ametukuka Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wa ulimwengu wote. Hii ni katika kutukumbusha neema zake. Wa amma al-amthilatu ala athani, yani sehemu ya pili ambayo ni maqam ad-da'wa ila taa, akiwa tulingania katika kumtii yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hii sehemu ya pili, fa inna al-Qur'ana al-karima yakthuru fihi tadhkiru Allah ibadahu bidhalika fi maqami amrin bil ibadati wa anwa'i at-ta'a. Mara nyingi katika Quran Allah hutaja jambo la hii riziki kuitoa kwa waja wake katika sehemu ya kuamrisha ibada na aina mbalimbali za taa. Allah subhanahu wa ta'ala akiwa wakumbusha waja wake jambo la taa na jambo, awakumbusha kwa kuwatajia neema ya riziki ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewapa. ومن ذلك قوله تعالى في أمره لهم بالتوحيد. Katika aya zinazungumzia hayo ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala katika kuamrisha waja wake jambo la tauhid. Asema ya ayuha nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi watu muabuduni Mola wenu mlezi. Ya ayuha nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun, aliyewaombeni nyinyi na wale wa kabla yenu ili mpate kumcha. Kisha akasema alladhi ja'ala lakumul arda firasha. Jambo la kwanza, ardhi ameifanya iwe ni kama tandiko tambarare hivi. Sababu ardhi yote kwa mfano ingelikuwa ni milima tu, watu wangeishi vipi? Ilikuwa tabu. Lakini Allah amewajalia ni hii ardhi ikawa ni kama tandiko, mwishi vizuri kabisa, mwatembea na nini. Wasamaa binaa, na mbingu kuwa ni sakafu. Wa anzala minas samai ma'an fa akhraja bihi minath thamarati rizqan lakum, akateremsha maji kutoka juu, kukatoka aina mbalimbali ya matunda, riziki kwenu nyinyi bwana. Fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun, msimjalie Allah washirika hali ya kuwa mnajua kuwa yeye ndiye anayewaruzuku, yeye ndiye aliyewaumbeni, yeye ndiye aliyewafanyia haya yote, basi msimjalie washirika, muabuduni yeye peke yake. Wa qawluhu ta'ala fi ibtal ash-shirki, na Allah katika kuibatilisha shirki yasema Allahu alladhi khalaqakum, Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyekuumbeni, thumma razaqakum, kisha akakuruzukuni, yeye ndiye anayewapa riziki, thumma yumitukum thumma yuhyikum, kisha anakufisheni, kisha anakufueni siku ya kiyama.
Hal min shurakaikum man yaf'alu min dhalikum min shay? Swali zuri, je, yupo yoyote katika hao mnaowashirikisha na Allah subhanahu wa ta'ala afanye lolote katika hayo? Ikiwa yuko tuonyesheni. Nani anayeweza kufanya yote? Yani Allah ndiye anayewaumba. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayewaruzuku, anayewahuisha, anayewafisha na kuwahuisha. Hawa mnaowashirikisha na Allah, kuna yeyote anayeweza kufanya chochote katika hayo? Subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala ametakasika na ametukuka na hayo mnayomshirikisha nayo. Allah yuko mbali kabisa nayo. Kwa hivyo ikiwa haviwezi kufanya haya, havistahiki kuabudiwa, anastahili kuabudiwa ni huyo anayefanya hayo. Na hili swali wewe muulize yoyote, mtu akikwambia kwa mfano, bwana yule wali fulani yule ukienda kuomba pale, ukimuomba yule mambo atakuwa mazuri, muulize yuwatoa riziki, hatoi, yuhuisha, yeye mwenyewe maiti, afisha, hafanyi chochote, basi niache na Mola wangu, niache na Mola wangu anayenipa riziki, aliyeniumba, anayenihuisha, kunifisha, ni yeye peke yake, basi niwache nimwabudu yeye peke yake. Si basi jawabu tosha hilo. Rudi kwa Mola wako aliyekuumba Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qawluhu ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala sema ya ayuha an-nas udhkuru ni'matallahi alaykum hal min khaliqin ghayru Allah yarzuqukum minas samai wal ard. Enyi watu, kumbukeni neema za Allah subhanahu wa ta'ala juu yenu nyingi tu. Je, kuna muumba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala anayewaruzukuni nyinyi kutoka mbinguni na ardhini? Ikiwa hakuna, basi la ilaha illa hu, hapana anayestahili kuabudiwa isipokuwa yeye peke yake Allah subhanahu wa ta'ala. Fa anna tufakun, kwa nini mnagereshwa mkapotea nyinyi? Hii sahali sana kufahamu. Ikiwa yeye peke yake anatoa riziki, basi halas, watakia nini wewe mwingine asiyekuwa yeye? Elekea kwake yeye subhanahu wa ta'ala peke yake. Qala wa qawluhu ta'ala fi al-amri bil infaq fi sabili, na hii ni taa pia katika kuamrisha watu kutoa katika njia yake. Allah sema nini? Ya ayyuhalladhina amanu anfiqu mimma razaqnakum, enyi mlioamini toeni katika vile tulivyowaruzukuni sisi. Kwa hiyo ni Allah ndiye aliyewapa hii riziki. Min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi, kabla haijakuja ile siku ambayo hakutakuwa na biashara siku hiyo. Tuenda kununua mema, hakuna. Na hivi ndivyo ilivyo duniani. Ikiwa mtu ana uwezo aweza kufanya nini? Aweza kununua. Sasa akumbushwa kuwa msifikirieni huku utakwenda dukani utanunua, sio hiyo, ni huko kwenu duniani. Huku akhira hakuna biashara ya kwenda kununua hasanati wala khullatun. Huko duniani mkikosa dukani waweza kumpigia rafiki yako simu, ah bwana nilisahau kununua mchele jana, hebu na hakika kwenye store yako na mchele wewe, naomba niletee kilo 2 kesho nitakununulia nitakuregeshea. Mfano simfanya huko duniani mweza kufanya eh. Kule hakuna hiyo pia. Wala shafaa. Hapa duniani pia kama ile la pili, huko la kwanza kupata la pili, waweza mtu akakufanyia wasta kwa mtu fulani, badala yeye hana, mimi sina lakini wacha nikakuombea kwa mtu fulani, sio? Kule hakuna, kule akhira hakuna hiyo. Kwa makumbusho haya mambo ambayo duniani mmeyazoea huko, hakuna akhira. Kwa hivyo toeni kuanzia hapa. Walkafiruna hum adh-dhalimun. Wa qawluhu ta'ala fil amri bishukr, na Allah katika kuamrisha taa ya kumshukuru asema nini? Ya ayyuhalladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillah in kuntum iyyahu ta'budun. Enyi mlioamini, kuleni katika vitu vizuri vizuri Allah alivyowaruzukuni, lakini namumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa kweli yeye peke yake ndiye mnayemwabudu. Wa qawluhu ta'ala fi an-nahi 'an qatl al-awladi khawfa al-faqri, na Allah subhanahu wa ta'ala akitukataza kuwaua watoto kwa kuogopea nini? Kwa kuogopea umaskini. Kuna baadhi ya watu walikuwa wakati wa jahilia Wakiwaua watoto wao kwa kuogopea umaskini. Na leo iko hiyo, lakini katika sura tofauti. Ya leo iko katika sura ya kufunga uzazi. Mfano, aona akizaa hatopata njia ya wale watoto kula riziki zao. Ukaona wafi. Sizungumzii jambo la kujipanga kwa ile mama hana nguvu ama mwingine. Tuzungumzie wale ambao hawataki. Akizaa mtoto mmoja wale sema tosha, nyingine ataongeza dogi, atatia mbwa wawili watatu. Sasa wale mbwa afanya nini pale nyumbani? Mbwa wenyewe hao ala karibu nusu kilo 2 kilo 1.5 ya steki. Unajua wale mbwa wale kufugwa fugwa wale ula wale. Sasa sio afadhali uwe na mtoto basi, utakia nini mijibwa? Lakini si ndivyo walivyo wale wa magharibi, wale ndivyo walivyo wao wenyewe, ni kama wale, mpaka juu ya kitanda chake akitina mbwa chafu kabisa. Alhasil, walikuwa kule nyuma wakiwaua watoto wao kwa kuogopea umaskini. Allah subhanahu wa ta'ala asema wala taqtulu auladakum khashyata imlaq, musiwaue watoto wenu kwa kuogopea ufakiri. Nahnu narzuquhum wa iyyakum, sisi tuwaruzuku wao na nyinyi. Na hawa ni wale ambao bado hawajakuwa maskini, waogopea umaskini. Sasa Allah waambia hao watakaokuja sisi tuwaruzuku wao na nyinyi pia tuwaruzuku. Na katika aya ambazo sema wala taqtulu auladakum min imlaqin, wale ambao tayari mafakiri, msiwaueni watoto wenu kutokana na ule ufakiri mliokuwa nao. Hapa Allah hasemi nahnu narzuquhum, asema nahnu narzuqukum wa iyyahum. Hawatanguliza wao kwa sababu sasa itawapa riziki na umaskini wenu, na hao watakaokuja pia tutawapa riziki yao. Kwa usiogope, weza Allah atawapa riziki zao. Wa qawluhu ta'ala fi bayani athari luzumi taqwa. Na hii hapa yote tuzungumzia namna gani Allah wakumbusha waja wake riziki katika kuelekeza kwenye taa, katika kulazimiana na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Mwenye kumcha Allah, Allah atampa njia katika kila shida anayokuwa nayo. Allah atampa njia na atamruzuku kwa namna ambayo hakutarajia. Wewe ushawahi kupata riziki mpaka ukaanza kucheka? Cheka, da, Mola wangu bwana, nakushukuru sana sana, sikutarajia bwana. Ukutarajia. Wasikia tumbo tu unaingia msikitini hivi na wewe huna chochote. Ukifika pale ndani kuganyizwa nyunga za bure. Du, mimi nilikuwa ninakuja hapo kwa ajili ya kujisaidia, basi ndio Allah ankuvuta upate riziki yako. Sababu yoyote yatokea tu ukapata riziki yako kwa njia ambayo hukutarajia. Kwa ni mara ngapi? Mara nyingi tu yatokea mambo. Na ukijiangalia katika maisha yako utakuta yatokea. Sasa ukimcha Allah subhanahu wa ta'ala utaona mengi kama hayo. Ukimcha Allah hiyo utaiona sana katika maisha yako. وقوله تعالى في ثواب الإيمان والعمل الصالح فالذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة ورزق كريم. Ana au kumbusha riziki kwa wale wenye kufanya amali njema, kuamini na kufanya amali njema, thawabu yao nini? Wana maghfira kwa Allah subhanahu wa ta'ala na wana riziki nzuri Allah subhanahu wa ta'ala amewaandalia peponi. وقوله تعالى في ذم من قال عليه بلا علم في باب الحلال والحرام. Na Allah akiwasimanga wale wanaomzungumzia yeye bila ya ilmu katika masala ya halal wa haram, asema qul man harrama zinata Allah allati akhraja liibadihi wat-tayyibati min ar-rizq. Waambie ni nani anayeharamisha pambo la Allah subhanahu wa ta'ala aliyowatolea waja wake na riziki nzuri nzuri? Nani ambaye aliharamisha hivyo vitu? وقوله تعالى قل أرأيتم ما أنزل الله لكم من رزق فجعلتم منه حراما وحلالا. Hebu nipeni habari zile riziki Allah subhanahu wa ta'ala aliyowateremshia, kisha nyinyi mkajalia mnachokitaka halali, mnachokitaka haramu. Qul Allahu adhina lakum am ala Allahi taftarun. Allah amewapa idhini juu ya hilo ama mwamzulia uongo? Kuna wale wanaojiharamishia vitu ambavyo ni vizuri. Haifai kula nyama ya mbuzi, haifai kula nyama ya ng'ombe.
Mmepewa idhini katika hilo na Allah subhanahu wa ta'ala, ama mwamzulia uongo? Na hii pia ingia kwa kila anayezungumzia katika dini ya Allah, kuhalalisha kuharamisha bila nini? Bila ya ilmu. Allahu adhina lakum am ala Allah taftarun. وقوله تعالى في الحث على السعي في طلب الرزق الحلال, na Allah katika kuhimiza watu kwenda mbio katika kutafuta riziki ya halal asema famshu fi manakibiha wakulu min rizqihi wa ilayhi an-nushur. Akatuelekeza katika kutembea katika hii ardhi kutafuta riziki. Tutafute riziki, lakini famshu, si ati ukae nyumbani uone ati riziki itakujia. Kuna wengine wafikiria hivyo, maana yake mimi nikae kisha riziki itakuja. Lazima Allah amekuelekeza katika kufanya sababu, na hii ni sunna ya Allah, ni njia yake katika huu ulimwengu, kuwa atakupa riziki basi wewe fanya sababu, kalime ndio upate nini, kula kile kinachotoka katika ile ardhi. Ama ukilala tu usilime ndio utapata chakula? Huwezi kupata, utakula nyasi zile zamia zenyewe. Waweza? Huwezi, mpaka ufanye bidii. والآيات في هذا المعنى كثيرة جدا. آية zilizokuja katika maana hii ni nyingi sana, nyingi. Sheikh hapa ameeleza kwa kirefu sana, nyingine huwa ni safha tatu hivi. Naona muda umesonga sana, na zote zilizokuwa ni aya. Mashallah, tuwashukuru sana maulama wa sunna, kila unachokizungumza watu wana nini na dalili. Shukuruni nyinyi, semeni alhamdulillah, muifahamu sunna. Kuna watu bwana, subhanallah, dini yao iko katika ndoto tu na vitu vituko vituko vingine vile, na balaa na shekhe fulani ansema bila ya dalili, waishi simuona nyinyi. Wallahu almusta'an, sallallahu alaihi wasallam. Khairan insha Allah. Fikiri nikisimamia hapa itakuwa sawa, tutamaliza insha Allah katika kikao kitakachokuja biidhnillah. Nasema naogopa nirefushe hapa na leo ni Jumamosi. Subhanakallahumma wa bihamdika, astaghfiruka. Naam.